Sasa huyu mwamba mwenye hizi nguvu za ajabu hapa alikuwa amefariki, lakini baada ya kufariki alipofika kule kuzimu, maana alikuwa amefanya dhambi nyingi sana, akawa ashapewa ofa na shetani. Shetani akamwambia, ili urudi duniani ulipize kisasi kwa wenye walikufanya ubaya, unafaa uniuzie roho yako. Na jamaa akakubali kumuuzia shetani roho yake na kumtumikia shetani. Je, unataka kujua ilikuwaje mpaka ikafikia huko? Ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila unyama nitakao posti. Na utakapofanya hivyo basi utakuwa on the top yani, na utakuwa umetisha kinoma noma. So acha basi tuanze huu unyama wetu hapa. Sasa movie inaanza kwa kutuonyesha mwamba ambaye anaitwa Simon ambaye alikuwa anakuja hapa kwenye hii station ambayo ni mahali ambapo pa kucontrol ndege pale ndani, akaua kila mtu alafu yeye ndo akawa anapa control. Kwa nini afanya hivyo tutajua tu. Na watoto waliokuwa wanakaribia pale alikuwa anawaangamiza mmoja baada ya mwingine na kulipwa sehemu za pale mahali na ndege zote. Lakini nyuma pazia kulikuwa na huyu mwamba ambaye anaitwa Wen. Huyu mwamba ndio bosi wa huyu jamaa kwa jina la Simon na ndio alikuwa amemtuma afanye hiki kitendo. Lakini baada ya muda yani yale maangamizi yalipokuwa yanaendelea, huyu mwamba alitokewa na hiki kiumbe cha ajabu, na hiki kiumbe ni mtumishi wa shetani ambao huwa anafuata wale watu ambao wana tamaa za mali na tamaa za uongozi ili awatumie. Na alikuwa amemuamrisha huyu jamaa atengeneze kemikali fulani ambayo itakuwa inaweza kumaliza ulimwengu mzima, na dawa awe nayo yeye peke yake, na awaambie watu wote ambao watakuwa wameathirika na ule ugonjwa, kama wanataka kuishi basi wamwabudu yeye pamoja na shetani, na hilo ndio lilikuwa lengo lake. Sasa baada ile kazi, huyu mwamba kwa jina la Simon aliona kama amehatarisha maisha yake na ataweza kuwa wanted kwenye hiyo nchi. So akawa amemfuata bosi wake na akamwambia kuwa anataka kujiuzuru kutoka kwa hii kazi, lakini akamwambia kuna kazi moja tunataka utusaidie, baada ya hapo utafuata maisha yako na hatutakusumbua tena. Jamaa ikabidi akubali. Sasa akawa ametumwa mahali kuweka ulinzi, maana kulikuwa kuna kazi inataka ifanyike. Lakini after amefika pale mahali ndo akagundua kuwa kuna ile bomu ambalo lilikuwa limewekwa ile chemical ambayo itafanya watu wote wapate ugonjwa, na ili wapone wanafaa wamwabudu mwamba ndo wapate dawa. Lakini jamaa kujua ile misheni hawa wamba akaona haitakuwa fresh, yule jamaa anataka watu wamuone kama yeye ndo Mungu. Sasa ile akawa anabishana nao, jamaa walikuwa ni wengi na walikuwa na mabunduki, so wakawa wamemzidi, jafu jamaa wakamchoma na wakamsukuma kwenye moto bana da. Sasa baada pale jamaa alichomeka na kafariki, lakini baada ya kufariki jamaa akawa ameshtuka, amejikuta kwenye kanisa kama ile hapa. Lakini ile kiukweli, huu mwamba alikuwa amekufa kwa miaka 5. Hapa ni kwenye movie ndio maana mnaona tayari hadi sasa hivi tayari jamaa amejikuta mahali hapa, alafu ndio nakwambia ni miaka 5, lakini ile real time jamaa alikuwa amekufa kwa miaka 5 na alikuwa amerejeshwa duniani na shetani. Sasa kufika huko nje alipatana na mtu mwingine ambaye anamjua, akawa amemueleza kuhusu yeye, lakini jamaa akawa muamini ati wewe ni Simon, Simon tangu lini akawa mtu wa kutisha kiasi kama hicho. Sasa jamaa akawa amejichenga mpaka kwake nyumbani. After amefika kwake nyumbani ndo akakumbuka venye alimeka dili na shetani kuwa anakuja duniani kwa kumtumikia shetani kabla afanye revenge kwa watu wenye ambao walimtendea ubaya. Sasa jamaa hakuamini kufika huko nyumbani akapata yule bibi yake bana ambaye kabla hajakufa alikuwa ni mke wake yani ameolewa na rafiki yake bana, tena rafiki yake wa kiti cha kwanza kabisa, tena hata ana mtoto. Hii jamaa alishtuka kama kuona albino kapaka mkorogo bana. Da, akashangaa hiki nacho nini tena jamani? Sasa tunatupwa baadaye tukimpata jamaa akiwa na maumivu sana. Maana jamaa alikuwa anataka akamuue yule rafiki yake na aliambiwa na shetani kuwa afanye kazi iliyomleta huku kabla afanye hizo revenge zake. Sasa alipokuwa anapata maumivu huko akamwambia, hayo maumivu unapata sababu umekuwa mbishi, unapingana na amri ya shetani. Kwa hivyo cha kufanya hapa unafaa nikupeleke mahali ambapo kuna kaburi lako. After umefika huko ndo au machungu yako yatapona, na ukifika hapo kwenye kaburi lako unafaa ulichimbue na utoe ule mwili wako wa zamani, na kuna nguo fulani ambazo utazipata, na after umpata zile nguo utakuwa kiumbe chingine cha ajabu ambacho utakuwa na nguvu zingine ambazo hazijawahi tokea hapa duniani na utakuwa powerful. Sasa baada ya pale jamaa ndo akashapelekwa mpaka pale kwenye kaburi lake kama venye alikuwa ameelekezwa. After amefika pale kwenye kaburi lake, after amelifukua tu ule mwili wake wa kitambo ukatoka na ukaanza kumshika. Ah, jamaa kashangaa hiki tena nini? Lakini kitu cha ajabu after ameshika zile nguo, kulitokea nguvu zingine ambazo zilimuingia, alafu jamaa akawa amepata kama suti fulani mpaka watu wakashangaa, hiki nini tena? Jamaa kama amekuwa kama na suti fulani hivi. Ndo huyu mwamba hapa pia naye ni mtumishi wa shetani, akawa amemwambia mishoni yako ya kwanza ni kumsaidia Wen ili afanikishe lile zoezi ambalo ulikuwa mmelianzisha ukiwa huku duniani mpaka ukakataa kuendeleza ukisema atakuwa na dhulumu watu. Na akaambiwa kama hautafanya hivyo basi mke wako basi ataendelea Kubaki na yule mwamba ambaye hutaki, ambaye ni rafiki yako. Jamaa ilimuuma kinoma noma, alikosa jinsi, so ikabidi basi akubali na yule mfanyikazi mwenzake ambaye ni pia bado ni mtumishi wa shetani. So misheni ikawa basi ndo inatakiwa ianze wakati huo huo. Kitu cha kwanza ambacho Simon alikifanya ni kwenda mahali ambapo kuna masilaha na akaua kila mtu ambaye alikuwa mbele yake ambaye atakuwa anamtatiza jamaa, alimuua na akawa shabeba masilaha ambayo atamsaidia ile misheni yake ambayo alikuwa anataka ifanye. Na kama nilivyokuambia hapo awali, huyu mwamba kwa jina la Wayne lengo lake ni kutawala dunia kwa kufanya ule ugonjwa utapakae dunia nzima na mwenye dawa atakuwa yeye peke yake. So kama utakata kumwabudu basi utakufa. Umenielewa? Lakini haya sasa, wakiwa wako kwenye mkutano fulani wa watu wakubwa na wale matajiri ambao watakuwa wanaishi maisha mazuri ambao hawatapatwa na ule ugonjwa, ndio walikuwa wangoja wapatane hapa kwenye hili jengo kuu hapa. Sasa kale kasherehe ambalo kwa kameandaliwa kwa wale watu wa matajiri hapa wakiwa wametulia, mwamba kwa jina la Wayne alipigiwa simu na kufahamishwa kuwa ile chemical ambao walikuwa wamepanga kuitumia imeibwa. Mwamba hakuamini. Sasa ile akiwa anataka kuondoka ili wakafanya uchunguzi kuhusu hiyo chemical, huyu mwamba kwa jina la Simon akawa amefika hapa, na akawa amenyonga huyu jamaa na akawa amemuuliza, kwa nini unisaliti? Kwa nini after mimi nimekufa ulimuoa mke wangu? Niambie. Sasa jamaa after kunyonga akasema, bana, mimi nilimuoa mke wako kwa sababu niliona baada ya kufa atakuwa mpweke, hatakuwa na kamba, ndio mimi nikamuoa. Jamaa kusikia vile akamwacha, maana alikuwa best yake wa kitu cha kwanza, hakuweza kumuoa. Lakini baada ya pale majambazi walikuwa wamejaa na wakawa wameanza kumshambulia huyu mwamba kwa jina la Simon, lakini kila alipopigwa marisasi, si risasi zote zilipona bana, yani hakuwa na majeraha hata kidogo. Sasa yule bidada ambaye alikuwa pamoja na yule mwamba kwa jina la Wayne ile siku ambayo walimmaliza, akawa amemfikia ile amshambulie, lakini jamaa akajua wakati wa kulipiza kisasi ndio huu, akawa amemsukuma na akammaliza. Sasa yule mfanyikazi mwenzake ambaye pia ni mtumishi wa shetani akamwambia, mission ambayo imebakia unafaa ukachukua hiyo chemical ili muilipue na after hapo utakuwa huru, bila hivyo basi shetani hata kuacha salama pia wewe. Baada ya kuelezewa lile tukio pale, wana polisi walikuwa wamekuja wengi na wakawa wanamshambulia, lakini alijitahidi kupigana nao, lakini alipigwa risasi na akatupwa huko nje. Lakini kitu cha ajabu kulitokea kama nyororo fulani zikawa zimemshika bana, na after pale kwa kunatokea vitu vya ajabu mpaka mwenyewe akawa anajishangaa, hivi vitu vyote vinatokea wapi? Alikuwa na raha kinoma noma, akasema lazima atanitambua yule mwamba kwa jina la Wayne kwa kunisaliti na kunisababishia mimi nikaharibika sura. Sasa wanapolisi wakawa bado wanamshambulia, lakini jamaa naye akasema nini, si mwadileta, acheni niwaonyeshe kazi. Jamaa huyo akatumia zile nguo zake na akawa shajichenga. Huku huyo mwamba kwa jina la Wayne akawa kuja pewa siri na huyu msaidizi wa shetani kuwa achukue ile remote ya lile bomu ambalo lina ile chemical jekwe kwenye moyo wake na likonektiwe kabisa na moyo wake, ili yule mwamba kwa jina la Simon akija kwa lengo la kumuua mwambie kuwa ameconnect lile bomu pamoja na moyo wake. Kwa hivyo akimuua tu watu wote wanapatwa na huo ugonjwa na hakuna mwenye ambaye ataweza kuwatibu. So after pale kalipeleka habari kwa shetani. Shetani alikuwa na raha sana, ha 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 ha. Shetani alikuwa ajichekea huko. Sasa ile zoezi la yule mwamba ule moyo wake kuconnectiwa na ile remote ambayo ina control ile chemical ikawa basi ndo linaendelea, lakini mwamba kama amekuja mpaka kwa huyo mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa amemwacha na bibi yake kabla hajaolewa na yule mwamba kule ambaye ni rafiki yake na kuzalisha yule mtoto wa kike. Alikuwa anaongea naye hapa kuhusu venye vilitokea mpaka yeye amerudi duniani akiwa na hali ile. Lakini ile akiwa anaendelea kuongea na mtoto wake, mara shetani mwenyewe akawa amekuja na kama amemwambia kazi yako kwa sasa imeisha, kwa hivyo wewe kilichobaki mimi nikumalize bana. Da, basi palikuwa na vita vingine vikali baina ya jamaa wetu hapa Simon pamoja na shetani. Wale watu kuona kiumbe kama kile hawaamini wameona shetani live, walijicheka, walitoka mbio mbio. Pia huyu mwamba ambaye bado ni mtumishi wa shetani pia bado alikuwa anamsaidia shetani kushambuliana na huyu mwamba wetu Simon. Huku kwa mwamba kwa jina la Wayne, lile zoezi likawa limekamilika la kuweka ile remote kwenye moyo wake. Huku kwingine vita vikawa ni vikali baina ya huyu mwamba wetu kwa jina la Simon pamoja na huyu mtumishi wa shetani. Walipigana kinoma noma, yani ilikuwa ni vita vingine ambavyo havijawahi tokea kabisa. Yani wote wana nguvu za giza na wote wanamtumikia shetani, lakini mwamba kwa jina la Simon alikuwa ameamua hataki tena kumtumikia shetani. So walipokuwa wanaendelea kupigana pale, lile gari lilipuka, lakini wote walikuwa bado wako salama, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kufariki, maana wote wana nguvu za ajabu. Huku yule rafiki yake mwamba ambaye alikuwa amemuoa bibi ya huyu Simon alikuwa ameamua asaidiane na Simon kukabiliana na Huyu kiumbe wa shetani pamoja na shetani. Lakini kufika hapa jamaa alikuwa amemfuata huyu mwamba kwa jina la Weni akiwa anataka kumaliza, lakini Weni akamwambia kila kitu kuwa amekontroli moyo wake pamoja na ile remote. Kwa hivyo akimuua nchi nzima wanapatwa na huo ugonjwa pamoja na bibi yake na mtoto wake. Mwamba alikosa jinsi, lakini akasema lazima nikumalize wewe. Sasa mwamba akawa ametumia zile nguvu zake kuchomoa ile remote pale kwenye ule moyo wa yule mwamba, na kwa kutumia zile nguvu zake akawa amefanikisha. Lakini hakuamini yule ambaye alikuwa anadhani bibi yake, kumbe si bibi yake bana, ni shetani pia bana. Vilikuwa vita pale kinoma noma, na akawa amemchukua akampeleka paka kule kuzimu bana. Da, walipofika huko kuzimu vilikuwa ni vita vingine ambavyo havijawahi tokea. Mwamba alipigana na mashetani wote, lakini kwa bahati nzuri mwamba kwa jina la Simon bana aliwaweza wale mashetani. Maana siku zote moyo wenye imani huwa unafanikiwa hata ukipigana na kiumbe gani, na alipigana nao, na baada ya kuwa amewamaliza wote, mwamba akaamua arudi zake art na hatabaki tena kule kuzimu, na kazi yake ambayo itakuwa imebaki huku upande wa art ni kulinda binadamu kutokana na viumbe kama hivi vya ajabu. Na baada ya mwamba kufanikisha kile kitendo, akaamua atabaki art kwa lengo la kulinda binadamu wote kutokana na matukio kama haya ya kutisha. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa unyama. Hebu niambie umeuonaje unyama? Mimi naitwa Mr. Nao na hii ni Mr. Nao Recap TZ Zenzi. Goodbye.
I need somebody to hold, need somebody to hold my hand. I hope that